والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ثانيا بتقوى الله تعالى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, nawahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu inamfanya mtu akae milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu: enyi mlioamini, pindi panaponadiwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa, kimbilieni katika utajo wa Mwenyezi Mungu na muache bei. Aya hii tukufu ndiyo inayotupa maudhui leo inayosema khutba ya Ijumaa ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khutba ya Ijumaa ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tunavyojua, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa khutba zake za Ijumaa kwa ujumla ni 520. Hizi ni khutba za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam za Ijumaa. Kwa hivyo katika khutba zake, khutba ya kwanza leo ndiyo tunaieleza, lakini kabla hatujaieleza tuangalie yeye mwenyewe ametuambia nini, kama ilivyokuja katika hadithi ndani ya Tirmidhi ikipokewa na Abi Huraira, asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairu yaumin, siku bora, talaat fihi shams, iliyochomozea jua, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndani yake kuliumbwa Adam siku hiyo. Wa fihi dakhala aljanna, na kwa siku hiyo Adam ndani yake aliingia peponi. Wa fihi ukhrija, na katika siku hiyo Adam alitolewa, minha, katika hiyo pepo. Wala taqumu saatu, wala hakitosimama kiyama, illa fi yaumil jumuati, isipokuwa katika siku ya Ijumaa. Hadithun hasanun sahih, hii ni hadith kwa daraja ya hasan tena sahih kama ilivyokuja kwa Tirmidhi. Na kwa ajili hiyo tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya siku hii ambayo kabla ya kuijulikana siku ya Ijumaa, wenyewe walikuwa wakiita katika zama za jahilia yaumul aruba, wakiita yaumul aruba, kama kulivyoelezwa na Ibn Jarir. Ameeleza baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukimbia au kuhama Maka kuelekea Madina, alipotoka katika Gharu Thawr akaja akafika Quba ndani ya siku ya Jumatatu, akakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, alfajiri ya Ijumaa Mtume akaondoka Quba baada ya kuwa ameasisi msikiti ambao unajulikana Masjidu Quba. Alipoondoka sasa aelekea Madina ili aingie Madina. Ilipofika kipindi cha mchana hajafika ndani ya Madina, adrakatuhu aljumua, sala ya Ijumaa ikamdiriki, ikamfikia, kipindi kikawa kimefika. Ilipokuwa kipindi kimefika, ikawa hapana budi mahala hapa pa Bani Salim bin Auf, jangwa hili walilokuwa wanaishi Bani Salim bin Auf, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakusanyika na wao kama wanavyotwambia wanatarikh, wakiwa ni watu 100 walokusanyika hapa. Mtume akasalisha sala ya Ijumaa. Akianza kwa sala yake, Ibn Jarir asema Mtume akaanza khutba yake, alhamdulillahi ahmadu wa asta'inuhu wa astaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa wa u'minu bihi wa astahdihi wa la akfuru bihi wa uadi man yakfur wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bila shaka haya ni maneno ambayo twayasikia kila saa, lakini tuyaeleze. Mtume akisema namshukuru Mungu, tena namuhimidi, na ninataka msaada kwake, na ninaleta istighfari kwake, na ninataka uongofu kwake, na ninamwamini yeye Mwenyezi Mungu, wala simkufuru, na nampiga vita anayemkufuru Mwenyezi Mungu. Na ninashuhudia ya kuwa hapana mola isipokuwa Allah peke yake asiyekuwa na mshirika, na vile vile nashuhudia ya kuwa Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Nabiyun ata, mtume aliyekuja ala fatratin min ar-rusul, kwa vipindi ambavyo vimepita kutokana na mitume. Akaendelea akasema, usikum bitaqwa Allah, na wahusia nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu, akisema wataqwa Allah, wattaqullah, na mumche Mwenyezi Mungu, wahdharu, na mutahadhari, ma hadharakum, yale ambayo Mungu amewatahadharisha nyinyi, min dhalika, kutokana na hayo, yani wahdharu ma hadharakumullah, kama mfano Qur'ani inavyotambia, inasema Qur'ani vipi? Wayuhadhirukumullahu nafsa, Mwenyezi Mungu anawatahadharisha mwenyewe. Kwa hivyo wahdharu, tahadharini, ma hadharakumullah, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatahadharisha. Wala afdala min dhalika min alwasiya, wala hakuna bora zaidi kutokana na wasia kama hilo la kuambiwa mtu amche Mwenyezi Mungu na atahadhari aliyotahadharishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea kusema wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu, fi a'malikum, katika amali zenu. Yote unayoyafanya yafanye kwa kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Ukimcha Mwenyezi Mungu katika kheri, utayafanya ndivyo yanavyofanya. Ukimcha Mwenyezi Mungu katika shari, utayaacha kweli yanavyoachwa. Ndiyo maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Awaambia kwamba mcheni Mwenyezi Mungu katika amali zenu na matendo yenu. Fi ajilikum, katika dunia yenu hii. Si bure, ni kwamba sitajua tuko duniani, lakini sio bure, kwa sababu baada ya haya maisha madha almaut, wa baada almaut alba'th, wa baada alba'th hunaka hisab, kuna hisabu, wa baada alhisab aljaza. Kwa hivyo uijue, mche Mwenyezi Mungu katika dunia yako, kwa sababu kuna steji utapitia ukiondoka duniani, mwisho utafikia katika hisabu, na baada ya hisabu yatakuwa ni malipo. Fi sirri, kwa siri, wal alaniya, na kwa dhahiri. Wahfadhu au wahudhu, chukueni, wahudhu, chukueni, min wahudhu bihadhikum, chukueni hadhi yenu, yani fungu lenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba wake, awaambia katika maneno yake ya kwanza ya mkusanyiko wake wa kwanza kuwa basi chukueni fungu lenu, wala tufarritu fi jambillah, wala musipoteze katika faradhi za Mwenyezi Mungu, musipoteze katika sheria za Mwenyezi Mungu, musipoteze katika aliyoandalia mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tufarritu fi jambillah, wala musipoteze. Wakad bayyana lakum kitabahu, amewabainia kitabu chake. Wanahaja lakum sabilahu, na akawaongoza ninyi njia yake. Liya'lama, ili Mungu ajue, alladhina sadaqu, ni kina nani walokuwa wa kweli. Angalia haya maneno, ni kina nani waliokuwa wa kweli. Ndio utaona hata katika ile hijra kuna maneno yalizungumzwa na Mtume, hadithi maarufu inayosema innamal a'malu binniyat, hakika amali zote hulipwa kulingana na nia. Sasa ozanisha hii hadithi na maneno haya ili ajue ni nani miongoni mwenu mkweli, nani aliyehama kweli, nani aliyekuja hapa kweli, nani aliyetangamana na mimi kweli. Zaidi ajuae ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo asema ya kuwa ili ajue ni nani ambaye ni mkweli, wa ya'lama alkadhibin, na awajue warongo. Wa ya'lama alkadhibin, na awajue warongo. Wa ahsin, fanya wema, fanya uzuri, kama ahsana Allahu ilayk, kama Mungu alivyokufanyia. Angalia wewe Mungu alivyokufanyia, amekufanya mwanadamu kiumbe, akakutofautisha na mnyama, akakupa na akili. Kwa hivyo wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, fanya uzuri kama Mungu alivyokufanyia. Kwa hivyo amekupa umbo zuri, akakupa shikli nzuri. Alipokwambia sujudu, akujua wewe una viungo vya kwenda sijida kisawasawa. Alipokwambia toa zaka, akujua kwamba hapa una uwezo wa kutoa zaka na una akili ya kujua hisabu ya zaka yatolewaje. Alipokwambia mambo ya haji, akujua kwamba wewe wayaweza kuyatekeleza. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Alipokwambia soma Qur'ani, kakupa ulimi ambao unaweza kuzungumza kwa ufasaha. Hakuambiwa ng'ombe asome Qur'ani, atasomaje? Kwambia wewe ambaye tastatiu an tantiqa bilfusha, unaweza kutemka kwa ufasaha.
Kwa hivyo wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika waadu a'da Allah, na muwapige vita maadui wa Mwenyezi Mungu. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu haki ya kupigana, yani ng'ang'aneni katika njia ya Mwenyezi Mungu haki ya kung'ang'ana. Huwajtabakum, yeye kawachagua nyinyi na kuwajaribu nyinyi. Wasammakumul muslimin, akawaita Waislamu. Liyahlika man halaka an bayina, afe aangamie atakayeangamia kwa uwazi ambao umebainika. Wa yahya, na ahuike man hayya an bayina, na abaki hai mwenye kubakia kwa bayana iliyo wazi. Faakthiru, zidisheni. Mwanzo angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtume wake nusra hii. Kitu cha kwanza naye mtume awaambia nini? Faakthiru, zidisheni dhikra Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye mtume ametoka nayo Maka dhikrullah, na ndiyo ilomsaidia kupenya kila mahali kwa wenye ambao ni maadui na wengineo, kama unavyosoma katika tarikhi, yuwatoka katika nyumba yake akisoma waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kinga adhkar itawasaidia aingia kwa watu mwanzo wa kutana nao, awaambia jambo ambalo ni msaada mkubwa, ambalo kwa wengi wamekuwa liko katika dharau, kwa wengi wamekuwa hawakulihifadhi, wamevihifadhi vinginevyo ambazo la yusmin wala yughni min juu, hazinenepeshi wala hazimalizi njaa. Mtu kahifadhi nyimbo, mtu kahifadhi historia ya nani ya nani ya nani, akasahau kuhifadhi adhkar as-sabah wal masa. Angalia Mtume awaambia zidisheni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'lamu, na mujue, lima wa'malu, na mufanye lima ba'da al-maut, yatakayokuja baada ya mauti. Fa inna man aslaha bainahu wa baina Allah, hakika yoyote atakayefanya maslahi baina yake na Mungu. Sisi tunang'ang'ana tufanyane maslahi sisi kwanza tupatane. Angalia Mtume awaambia waja hawa, mwenye kufanya maslahi baina yake na Mungu. Kuna watu na tuko wengi twampiga vita Mwenyezi Mungu, twateta na Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume awaambia hawa jamaa mwanzo ya kuwa mwenye kufanya maslahi baina yake na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aslaha Allahu bainahu wa baina nnas, Mwenyezi Mungu atamtengezea, atamtilia islahi baina yake na watu. Hukaa tukisema hatupendani, hukaa tukisema ni mahasidi, hukaa tukisema huyu anitukia, huyu ni hivi, huyu ni hivi, kumbe bado sisi wenyewe hatujafanya islahi na Mwenyezi Mungu, hatujaleta ukuruba na Mwenyezi Mungu. Tutakapoleta ukuruba na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia sisi tuwe watu wa karibu kati yetu, tuwe na islahi, tuwe na hali nzuri. Ma huwa alislahu bainaka wa baina Allah, ni ipi islahi yako wewe na Mwenyezi Mungu? Islahi yako wewe na Mwenyezi Mungu ni kukiangalia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruhusu kukiangalia, kile ambacho Mwenyezi Mungu hufurahi kukiangalia. Kipi kingine? Ni kukizungumza ambacho Mwenyezi Mungu huridhika ukikizungumza, ukatumia islahi yako kwa ulimi wako kumtaja Mwenyezi Ukatumia ulimi wako kuzitaja sunna za Mtume, ukatumia ulimi wako kufurahisha watu mambo ambayo yahitaji kuwa ni katika furaha, basi hapo utakuwa wewe umeleta islahi baina yako na Mwenyezi Mungu. Kwa mkono wako ukawa mkono wako ni mkono wa kutoa panapopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa mguu wako ni kwenda panapomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa akili yako ni kufikiria fi malakuti samawati wal ardh. Hadha huwa al-islah bainaka wa baina Allah. Fallahu idha kunta mithla hadha al-abd fayuslihu bainaka wa baina ibadihi. Ukiwa kama mtu wa sampuli hii, kwa mkono wako, kwa jicho lako, kwa ulimi wako, kwa mguu wako, kwa fikira zako, ni wewe una islahi na Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha wale ambao wafao uishi nao wazuri, atakuletea wale ambao utazungumza nao vizuri, atakuletea wale ambao utawapa vizuri nao watakupa vizuri. Innahu man aslaha bainahu wa baina Allah, mwenye kufanya maslahi baina yake na Mwenyezi Mungu, aslaha Allahu bainahu wa baina nnas. Lakini ukimpiga vita mkono wako hutaki kutoa buli, umbakia mkono wa buli hivi hautaki kutoa, ni vita wewe na Mwenyezi Mungu. Ulimi wako matusi tu, hapa hakuna islahi, ni vita wewe na Mwenyezi Mungu. Jicho lako ni kuangalia haramu tu, mkono wako upande mwingine makonde, kuponda watu bure bure. Hapa ni vita wewe na Mwenyezi Mungu, hakuna islahi, na huwezi kupata islahi baina yako na waja ambao unaishi nao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia hivyo. Ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema aslaha Allahu azza wa jalla bainahu wa baina nnas. Kisha akasema Allah, Mwenyezi Mungu azza wa jalla aliyeshinda na kutukuka, yahkumu ala nnas, anawahukumu watu, wala yahkumuna alayhi, wala watu hawamhukumu Mwenyezi Mungu, kama Qur'ani inavyotuambia, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Mungu haulizwi kwa analolifanya, lakini waja wao ndio wenye kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamalizia hutuba yake akisema, Allahu akbar, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia hutuba yake. Ziangalie hizi nukta, uchukue moja baada ya moja, utajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba yake ya kwanza ilikuwa na message ya hali ya juu, japokuwa tujaribu kuelezea, lakini iko wazi na maneno yake yako wazi. Ukichukua nukta baada ya nukta, khutba hii iliyotolewa hapa katika jangwa la Bani Salim kukiwa na watu 100 ni khutba nzuri sana, yafaa watu washikane nayo, waangalie yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafaidisha nayo. Tumuomba Mwenyezi Mungu kwa khutba hii, kama walivyozungumziwa waliopita, na sisi leo iwe itatufaidisha, kama walivyotengenezewa waliopita kwa khutba kama hii, na Mwenyezi Mungu ajalie na sisi wenye kutengenezewa mambo yetu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur.